Hasa watu wanaoishi na ulemavu wamejitokeza kwa wingi kujisajili katika zoezi la kuwasajili walemavu katika kijiji cha Mulaani, eneo la Kalama, kaunti ya Machakos. Zoezi hilo lilijumuisha wazee kwa vijana pamoja na watoto na lililenga kuhakikisha walemavu wanapata msaada wa haraka haswa kutoka kwa serikali. Hata hivyo, wazazi wanaoishi na watoto wenye ulemavu pia wameshauriwa kutowaficha wanao. Mwanahabari wetu wa Machakos, Electin Odera, na taarifa hiyo.
Basi nyuma yangu ni shughuli lukuki, shughuli ya kuwasajili watu wanaoishi na changamoto za ulemavu, shughuli inayoendelea katika shule ya msingi ya Mulaani, kaunti ya Machakos.
Sababu mimi nilikuwa nafanya kazi ya kununua ng'ombe kuzunguka na miguu yangu ikaanza kuvimba.
Katika shughuli nzima, hakika imebainika uhusiano unaozaa ndoa bora huanza kwa urafiki.
Imewekwa chuma kiko ndani, imekunja mguu, na nikaambiwa nikae hivyo tu.
Florence Mwanthi, licha ya kupata ulemavu zaidi ya miaka 40 iliyopita, mmewe Julius Mwanthi hakumwacha, amekuwa naye sako kwa bako hadi uzeeni.
Namshukuru sana kwa sababu hakuniepa. Angeenda kabisa, nikabaki na watoto tukipata shida.
Ulemavu wake ukichangiwa na changamoto za kujifungua mwanao wa kwanza mwaka 1974.
Nina advise wanawake wasisalie nyumbani, waende hospitali. Mtu ajitayarishe mapema, aende hospitali. Nyumbani kuna madhara, unakuwa mgonjwa, unaweza lemaa au ukaparalyze.
Watetezi wa haki za watu wanaoishi na ulemavu wanasema wazazi hawapaswi kuwaficha watoto walemavu.
Tumepata hata wengine hata hawajawahi kupata vitambulisho na wako miaka 35 na hawajawahi kutolewa nje wakaona ulimwengu ambao sasa tunaishi.
Zaidi ya watoto 500 wamekaguliwa katika muhula wa kwanza na wa pili eneo la Kalama ili kuwaweka katika shule mbalimbali za watoto wenye ulemavu. Kulingana na Thomas Etiang kutoka shirika la kutetea haki za walemavu barani Afrika, yani ADA, visa vya ulemavu katika kaunti ya Machakos vinasababishwa na watu kung'atwa na nyoka, uchungu wa muda mrefu wa kujifungua nyumbani na changamoto za ukuaji wa kiakili. Baada ya serikali kutangaza hivi majuzi kwamba itakuwa inapunguza mgao wa fedha kufadhili elimu kwa wanafunzi katika shule za sekondari, basi wadau wanaotetea watu wanaoishi na ulemavu katika jamii wanahisi kwamba huenda hili likawa na athari kubwa kwa mtoto mlemavu ambaye ana uchu wa kupata elimu. NTV Mashinani kutoka shule ya msingi ya Mulaani, kaunti ya Machakos, mie Electin Odera.